Nyako, lakini umeokota okota huku hivi of late. What's happening? Are you okay?
Mm-mm. I'm just...
Juzi ukanidanganya hapa ati you got my back. Oh my God, I have suffered.
No, I came around for you.
Nyako, nimetoka huku hivi. Aki, I'm going through a lot, Nyako.
Magda, I came around for you when you needed it. I was there. What do you mean?
When?
Ile time ulikuwa unatroliwa, sini I was around.
Oh my God, Nyako. Alafu ukani abandon.
I abandoned you because of the people who came after me being around. That's why I backed.
Oh my God, Nyako. Nyako, let me tell you something. Nilipita huku nikasikia like nini mnaulizana na Pau God na venye alikuwa nakuteteanga.
Grandeza.
Hey Nyako, we are suffering every day. By the way, nika account kangu kambia ka account kangu kalibaniwa huko, I am suffering.
Who's Pau, Magda?
Nimetoka kule hata mapo yangu iko stafi. Nyako,
Yeah.
maisha ni ngumu huku nje, you know. We're gonna hold each other down. Pick your jaw up, Nyako. Get it together. Weni Nyako. Watu wanakuja hapa wanakurushia rushia mawe. Maisha ni ngumu. Like unajua Nyako, nilisema pia mimi kuna venye naona hii mwaka nitakuwa stad. Kuna venye uko hapa na kina Kenya Okari na kina Ema. Nyako, lazima pia ujichekele. What is going on, baby girl? You're a fucking brand. Shake this shit off. The fuck?
Aki uko strong yako.
Ah, hizi ni nini? Nyako, pia mimi nimekuwa nilikuwa kwa live niko na mwanaume mwingine anani stress, anaitwa Don K. Don K ameniokota, amekunywa pombe zake, amebleki huko, nimecharazwa. Nyako, listen, this shit happens to everybody. Ni venye wewe inakufanyikia with a bigger platform. Sisi wakulima wadogo tunadhalilishwa daily.
Yeah.
Ni venye watu waonangi, we ni Nyako, unadhalilishwa alafu inakuwa huko nje vikubwa vikubwa. Girl, please dust your fucking self off, Nyako. Ni nini? Out here moping around. Ni nini? Mpaka niko na homa mse. Hebu ngoja kwanza ni blow my nose. Let me mute. Ha, narudi.
Yako bado ni OG. Hata uongee kitu gani lazima itatrend tu. Kitu ndogo kwako lazima itatrend.
Si tunatetezekanga kwa platform na watu 100, saa zingine unacharaza ati juu uko na watu 65. My friend, unakwanga na kaviza hata kila mtu akikutumia ka 100, Nyako, utalala njaa. What are you out here complaining about?
Mm.
You complain, Nyako, about not having a shoe until you meet someone without a foot. We umekosa mguu wewe? Ni mguu una?
Kweli.
Watu huku hawana miguu. Wewe uko huku unasema sina kiatu, kiatu yangu imetoboka. Unakutana na mtu ana mguu. Oh, mabega yangu, unakutana na mtu ana mkono. Girl, you got it good.
Kweli. Kweli.
Be grateful for what you have. Pick yourself up. Mti itagongo, utagonga. Nyako, umegongo, umegongo, umegongo. You are a survivor. Survive, girl. That's what we do, ho. Ah, ni nini? Na mnifollow huku kwa Nyako. Hata nimekuja huku kula mamatako kidogo nikitafuta followers, account yangu iligongwa up until the night. Nyako, by the way, nimetoka kulia. I swear to God, Nyako. Like 20 minutes ago, nilikuwa nalia mahali.
Nimekuona asubuhi Magda.
Life is hard for everybody.
Nimekuona.
Be grateful for what you have, Nyako. You're good. Kucharazwa ni concert. Hata mimi nilicharazwa.
It has nothing to do with that.
Nikaambiwa huku Big Daddy. Big Daddy by the way, that's a fucking piece of shit ass nigga.
Nine, it has nothing to do with the kucharazwa. Me, I don't care about
No, nasema pia mimi nilicharazwa, Nyako.
I don't care about anybody ananitukana.
Ah, I'm suffering, I'm surviving.
I don't care about that.
Nyako kama kukufa ukiwa kwa shelter, hawezi kufa.
Yeah, but why pick your head up, Nyako? What the fuck?
Ai, wewe ni strong woman.
Kuna watu wako huku wanakapitia, Nyako. Do you know shida ya huku hivi kukua majuu? Wewe uko na shida kubwa kuliko watu wako Kenya. Shida zako ni ndogo compared na mtu mwenye you can send someone $50 imsolvie problem zako. Nyako, problem zako siwezi kutumia $50 zikuwe sorted unless nikusainie check ya 100 million 100,000 ikusaidie. There's always someone that has bigger problems than you. There's always someone that's going through bigger shit than you. Mimi, I always liked you from the word go, ile kitambo and whatever up until now. You're not a mean person. Unaelewa?
But Nyako, you can be an asshole. Hiyo nayo ndakwambia for free. You can be a fucking asshole, Nyako. You, oh my God. Nyako, you can be a fucking asshole. Unaweza kama hapa hivi urushe msee mawe, umpige kibari ashindwe kuamka. But saa zingine people deserve that. Unapiga mtu kibari anaanguka, unaoko anaenda kuamshwa na jirani. So fucking what, Nyako? You are a fucking asshole. You're not everybody's cup of tea. Wake the fuck up and smell the coffee. Na hiyo kitamba yako unakakaa Legio Maria. Nyako, by the way, acha nikwambie kitu moja. You're better off like than most people. You will not make everyone happy. Not everyone will like you. You're an acquired taste. You know. But sasa wewe unakujanga hapa hivi ati unataka ati you're not gonna always hear what everybody wants you to hear ama kenye inakufurahisha. So fucking what? Pick yourself up. Gather your thoughts. Be the gangster that you fucking are. Kama mimi ni president wa mafietu. Saa zingine nakuanga hapo nacheka na watu wangu 12.
Magda, kuna situations hata kama I've always been a gangster. I've always faced my I've always faced my fears, Magda.
You are a fucking gangster, Nyako. We know that.
I'm that person. But this one, I can.
So what's the fucking problem? Why are you moping around? Ni nini unakaakaa hapo hivyo?
This one I can.
Ati ni kama maisha imekugonga, ni kama watu wengine wagongwi kukuliko.
It's gonna take time.
Maisha natugongaga daily. Mi nishainuliwa na Pau. We ni mara ngapi umeinuliwa na Pau? Pau inuanga watu.
Who is Pao?
Who gives a fuck what Pau says?
Who is that?
I know.
I don't listen.
Lakini Pau, Pau.
I don't listen to that fucking crap.
Nyako, ile siku yenye alikuwa poa na wewe huko unauliza who is that?
These are people who are not. I don't sit down worrying about such people. No, I don't.
So what's the problem, Nyako?
I have personal problems.
What's going on? Talk to me.
Magda, Magda, you are mental. How can I give you my problems?
Oh, so mi ni mental, we si mental.
Magda, you are mental. You have problems more than me.
What, what talk to me, tell me why do you think I'm mental?
You've said it before.
Oh, so now you believe what I said. Pia, Nyako, you're mental too. Hello.
Yeah, I am mental, but not to your nini, to your level.
But what? But what? So now you're judging me. So you're judging at my level. Level yangu ni nini? So sasa
I ain't judging you, Magda. That is what you told me.
what are you trying to say?
That is what you told us.
Nyako, I don't understand you. Let's have a conversation.
Magda, you said you are on medication. Oh,
So fucking what? Because I know my problems. Wewe, hata Nyako, you probably should be on medication.
me, I'm not yet there. I'm not yet there.
You just don't know.
I'm not yet there.
Nyako, acha nikuambie kama uko na mental issues zangu mi nazijua, I handle it, I take medication. Wewe shida yako inakuanga nini? You probably need to go out there and get diagnosed. Hello. Mimi I deal with my shit, nikajita president wa mafietu and I got my shit covered. Nyako, do you have your shit covered? Do you know even if you have mental issues or you don't?
No, I don't. I've never gone to a
Have you gone to your psychiatrist ama ukaambiwa kama uko na shida za akili ama una?
I've never been to a psychiatrist.
Mi at least najua shida zangu ni nini.
I think I will I will have to go because
Yako unajua kuna difference ya kujua kama uko na shida ama hauna. Unaweza kuwa na shida na ujui uko nazo. Mi at least najua shida zangu ni gani and I took care of them. Wewe unaweza kuwa hapa hivi unatupigiaga kelele for 5 years na tunafaa tukutafutie psychiatrist. Nyako, are you okay?
The process of getting a psychiatrist sucks. I don't want it.
I know, but Nyako, let me tell you, sometimes you don't always need a psychiatrist. Sometimes you need a therapist. Nyako, acha nikwambie kitu moja. Sijui kama ni millennial ama I don't know what generation you fall in. Mimi, I am a millennial. Us millennials, we are the traumatized generation.
Nani, Magda, Mimi, the only mistake I made at my age, I was aging gracefully, peacefully.
Oh my God, that's what you think.
And I did embrace myself and the things I was going through. And I was contented with my life.
You content?
And until my world fell apart.
Mm-mm-mm. Talk to me, baby.
And I don't know how to mend it now. That is my problem.
Sometimes you need a little help, Nyako. You do. Wacha nikwambie, Nyako, unajua kitu moja. Mimi, let me tell you, do you know the final straw that broke the camel's back kwa story yangu? Is mimi Nyako, I don't know if we've ever shared this, but probably you've heard about it. Mimi Nyako, acha nikwambie ukweli. My life used to be so well together, put together. I moved past my trauma. Nikaendelea na maisha venye Challenges za maisha zinakugonganga. Maybe you're 18, 19, you meet a good man, you have children. And then do you know the straw that broke me? My brother unalived himself in 2019. Unaelewa? When that happened,
Was your brother depressed or something?
He was very depressed, alipelekwa mpaka Mathare. Mi nakwambianga Nyako, ndo unasikianga ati I'm on medication, unaniambia ambia hapa ati I'm on medication. My friend, let me tell you, in my family kuko na a history of mental health problems. Unaelewa? It was always there, it lingered, but sikuwahi kuwa na a reason to feel like I had a problem. I felt like my life was okay. But the loss of my brother, alafu hiyo njia, ingekuwa alikufa, aligongwa na gari akakufa, ningesema, "Oh, Mungu alichukua ndugu yangu," nilialia, whatever, whatever, blah, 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 blah. But for someone kujichukulia maisha, na mimi, my childhood, Nyako, was a very
But why would that have a mental effect on you?
Because when we were young, mimi, I have PTSD, Nyako. Ndio maana unasikia hapa unaniambia, "Magda, you take medication." Yaani unajua nakunywa dawa. Do you know why I take medication? Because I have a lot of childhood trauma. Unaelewa, Nyako?
Okay.
I do have a lot of childhood trauma. Most millennials do have childhood trauma. A lot of us millennials tulipigwa na walimu, unapigwa huko kwa shule, unaenda nyumbani ukikosea vibaya unapigwa na mzazi, unaweza hata pigwa na jirani, unaweza hata pigwa na mtu kwa barabara, na ukienda kusema nyumbani ulipigwa, unaulizwa ulipigiwa nini, upigwe tena nyumbani. Do you know what I'm saying? But Nyako, let me ask you right now, if that shit happened to your kids, that apigwe shule, you'll be over there throwing a fit, alafu ati mtoto wako apigwe shule, akuja apigwe na jirani. Nyako, you would be all over this TikTok preaching about how your dear little Mikhail alipigwa shule, akapigwa kwa njia, akapigwa. But nobody ever fought for us like that. That is what created all these issues that we have. Unaelewa? Nobody fought for us, Nyako, when we were young. Tulikuwa tunadhulumiwa and we had nowhere to turn to.
But then again, wacha nini, Magda, we cannot hold on to our childhood trauma.
And it affected us.
We cannot. I cannot hold on to that.
That's what you think.
No, I cannot hold on.
That's what you think. That's what my mom says. Listen, Nyako, you say that we cannot hold on to it, but it lingers. It's there. It's not there until it's there. Some of you, maybe ulipigwa ukapigwa kakiboko kadogo, but a lot of people, unaweza kuwa wewe ulichapwa na kijiti, but there was people that was really, really abused. Unaelewa? I'm not talking about you, Nyako, where you can put it on a lighter note, but there's people that it really, really affected. Mi nakwambia Nyako, my dad was a police officer. Babangu alikuwa ananifunga napigwa, ananipiga. One time my dad tied me to a chair, akanipiga. There was a time he tied me to a chair, alikuwa ananipiga kwa vidole za mguu na nyundo. Unasikia? So whatever you feel like is small for you is probably not small for me. Unaelewa? Maybe you didn't understand the trauma. I went through trauma. It was big, big trauma. You know, for you, you look at it as it's basic. For me, it's not as basic. You know, the people you trusted actually did not treat you the way you wanted, you know? So that shit affects us as a community, as a society, and wherever you take it lightly because, oh, you chose to move on and create a whole new path for yourself.
Yeah, I moved on from my past. I don't hang on it.
So, like, since you moved on, why do you think that you project, Nyako?
Not gonna make things better.
Why do you think that?
Who projects at what?
Nyako, like, we watch you.
I project what?
A lot of shit that happens to you. Mbona unahema? Niongeleshe Nyako, niko hapa, I'm listening.
No, no, no.
Umehema na
I cannot talk about what I'm going through because
Yeah, na nyundo, by the way, guys, by the way, yeah, he did. Alikuwa alinipiga, alinitorture. Like, he was a police officer, akaniambia ati I have ways to get information from you, and I was like, "What fucking information? Mi niko na information gani na mi si mwizi? The fuck are you gonna pull from me?"
But I'm just saying, mimi personally, I went through childhood trauma. I have PTSD, niko na ADHD, nikapatanga ka depression during COVID, and a lot of, and then that's why I'm on medication. Unaona? And it helps me manage and stuff and deal with my shit. But there's nothing wrong with that, unaelewa? Oh yeah, he is. He is still alive. Ed's wife, he is. Now, I'm not projecting my issues and my problems on Nyako, but I'm just saying, as millennials, Nyako, I do believe you're a millennial. Are you not?
Of course I am.
Yeah, but I'm telling you, we are some of the most traumatized people, and we are the most like, sisi tuko, and we fit in this generation because most of us millennials are the parents to the Gen Zs. I'm telling you, your kids ni ma Gen Zs. You know, your kids, me, I take it that your kids are Gen Zs. Most millennials walizaa Gen Z. And the way we raise our kids, we raise them differently from how we were raised because we want them to be the better version of us. Unaelewa? Sisi ni ile generation tulikuwanga hapo katikati between being inaitangwa nini? Being, ah, fuck, why am I forgetting this word? Kukosa kukua manual, alafu unaingia inaitwa nini? Nimelewalewa kidogo Nyako, but tulitoka automatic, tulikuanga like, fuck, why am I forgetting this word? Ile yenye kutoka kwa kucheza radio cassette, alafu mwingie, tulichezewa Walkman, tukacheza Discman, alafu tukaingia digital. Call, hebu nisome comments, unajua sijakuwa nikisoma comments. Let me read the comment a bit ndo nione. Tell me, tell me guys. Analog. Yes. Tulitoka analog tukaenda digital. Thank you. Thank you guys. I appreciate that. Tulitoka analog. Nyako, unajua kuzungusha cassette na ile pencil, right? You did that shit.
I did it, yeah.
Unajua kudub kwa redio ya mamako, unafinya dub, ina dub cassette, ina dub. We mtoto wako hata akiona cassette anauliza, "What the fuck is this shit?" Mtoto wako ajui Discman. Mtoto wako ajui hata Walkman. Sisi tulitokanga kuchezewa kwa cassette. Wewe unajua kudial kwa booth, mi najua hata kutap simu. Wacha hii kutap tap, kutap ile, yani unaweka kaquarter hivi, simu ikienda kukata, unaona krr, inalipa tena na kasumni. I don't know, me I'm from Nairobi, mi ni ule msee, you know, but there's a thing, sisi ni wajanja ile design that you make it no matter what. Like, sisi ni wajanja that tumelea watoto wenye wamekuja wakakuwa wajanja kutuliko.
I've always had that slogan, but you cannot be strong all the time.
You cannot, Nyako, it's fine.
You cannot be strong all the time.
But You cannot be strong, but our kids ni gangster. Come on, Nyako, dust yourself fucking off. Do you know, juzi